Let him cook. Na leo hii ameingia na mama mzazi, sababu mama amemlea kijana huyu, amemlea sana. Sijui alikuwa anapenda chakula gani kwanza. Mama, karibu.
Kijana nimemlea, alikuwa anapenda chapati na dondo.
Ehe. Ehe. Chapati na ndondo. Alikuwa kijana aina gani?
Ah, buda.
Sababu hapo jikoni lazima tujue.
Si nilimfundisha kupika, kupika nyama, kupika kila kitu, mchele, eh.
Ulimfundisha nini? Ehe. Kila kitu. Ehe. Mama, wewe kama mama mzazi kuona kijana yako ameingia safari ya kuanza kupika, unaipokelea vipi?
Napokelea vizuri sana, nafurahia.
Ehe. Ehe.
Kila kitu atapika tutatest kama ni tamu kabisa.
Ashawahi kupikia kwanza? Amekupikia nini?
Amewahi nipikia vitu mingi, anajua kupika nyama
Hajui kupika nini basi mama?
Bado
fry.
Nyama fry.
usinitetee. Hiyo ndo najua.
Chumvi haweki mingi.
Ah, ah.
Eh.
Anaweka vizuri,
Ehe. Ukimwona leo hii akianza safari ya kupika, utataka kumpatia wasia gani?
Na omena.
Sababu siri ya jikoni mama anajua.
sinampatia 100%.
Eh.
Ama ni recipe yako anakuja kutupikia sisi.
Hapana,
Amechukua ile kitabu yako ya kupika.
hajachukua lakini yake ako na yake.
Ako na yake.
Eh.
Haya, muongeleshe mama.
Haya, kwa leo nataka kupika, upikie watu chakula nzuri, wakule wafurahie.
Najaribu, najaribu. I cannot promise.
Asante.
Ah.
Wacha ni deal na yeye kidogo tu.
Yeah.
Alafu atakuja apige picha na marafiki zake.
Okay, sawa. Dakika mbili tu. Kaka, hongera.
Yes.
It's a new journey, a new chapter. Wewe ni mtu msanii ambao uko diverse.
I know.
Leo umeingia jikoni officially.
Officially.
Yeah.
Umeanza safari ya kupika Let Him Cook.
Yes.
Inspiration imetoka wapi?
Inspiration ni kwamba nilikuwa naingia nyumbani of late na nagundua niko peke yangu na nahitaji kupika.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Wow.
Unaelewa? So kuna wakati siku moja karibu nilale njaa.
Yeah.
Nikasema, nikiendelea hivi sitakufa hapa kwa nyumba peke yangu. So my daughter came and my kids. Nilihangaika sana nao that weekend. Hata mchele, hata vile Maja anasema najua kupika mchele. Nili Google how to make rice.
Yeah. Yeah.
So nikasema hiyo journey yangu ya kutaka kujua kupika, si niifanye mbele ya watu. Ndio maana sasa Let Him Cook iko hapa leo na tuna launch.
Let him cook.
Ndio hivyo bana.
Huyu King Kaka ni King Kaka wa aina gani?
Yeah.
Ni chef wa aina gani?
Ni chef wa kujaribu, but I'm also very ambitious. Nataka kujua kupika. Ile ukweli cha ukweli ile.
Yeah.
Ukweli.
Eh.
Umejifunza wapi skills zako, sorry?
Go online, siku hizi online.
Mwanafunzi wa YouTube?
Wanakuambia kila kitu.
Yeah.
Si ndio uongo ama ukweli?
Ni kweli.
Ukiona zile reels nimesave ni mingi. Ni mingi.
Yeah.
Nataka kupikia vitu deadly, I promise you.
And maybe before I allow him to ask you a question, why chicken?
Yeah.
Why kitchen? Mbona ukaamua kupika jamani? Najua unapenda kuku lakini mbona ukaamua kupika?
Kila mtu lazima akule kila siku.
Yeah.
Uongo ama ukweli? So it's an everyday activity.
Kweli.
Nikasema lazima ni invest pia in the everyday activity.
Yeah. Yeah.
Yes.
All right.
So King, we know that you're a producer, singer, name it all.
Yes.
Yeah. Manze, wewe pia ni mwenye CEO.
Maisha ni moja. Lazima ujibambe. Yes.
Uko sure hazitaumia venye umeingia kwa cooking your other Yeah.
Nini hazitaumia? There is enough time in this world. Nakuanga na 36 hours a day.
Yeah.
10 days a week. There's enough time.
Yeah. Recently you launched My Name is Omosh.
Yes.
Are we looking for like part 2 because it said to be continued?
To be continued, Tuko in talks na Kena.
Yeah. Yeah.
You never know. But kuna movie na series ina drop this year.
Yeah. Yeah.
We'll be very excited.
Okay.
Yes.
So will you also be featuring in My Name is Omosh as an actor ama utakuwa tu bado?
No, mimi ni director tu. Mimi napenda kuandika script na kudirect. Yes.
Yeah. That's all.
Yes, that's
Okay.
As we wind up this conversation, maybe to respect reality, guests, couple, couples, what makes this show unique?
Yeah.
all. This show is unique because ndakuwa na OG teenagers. This is the first show, first podcast that's having a one-on-one with teenagers.
Yeah.
Number two, this is the only show itakuwa ina have one-on-one na the people who serve us.
Yeah.
I'm talking about watchmen, wale watu wanapika kwetu, umeelewa, wale watu wanafagia, the service providers.
Yeah.
Umeelewa? Number three, of course, my celebrity friends. Number four, entrepreneurs. Lazima tujue vile tutajenga pesa. And number five, nakuwa na have Dole Lama. Lama ni aje come. This is my first guest.
Oh, nice.
Lama, aliniroast huyu. This is Lama Munene.
Yeah.
He was my first guest. This leo our show in Lama umeanza tulia.
Yes.
Yes, sorry. Lama was also teaching me English. And
He doesn't know English.
Yeah. So ananifunza. So he's also my teacher and he's here. We celebrate you, Lama, guys. Huyu ni big shot, he's a very big actor.
Sawa sawa.
Lama, hebu ambia vitu tumefanya.
Internationally, I've done Al Haga. It was an Egyptian series during Ramadan. Locally, I've also done Chiliapa. I've done a few adverts here and there. Yeah, and series I've done Junior. Yeah.
Yeah. Just to tell you that they are also ambitious and they're looking up to us.
Big shot.
So lazima pia we discover their world iko na nini. And that's why he is my first guest.
All right.
Yes.